Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amekemea vikali wahujumu wa miundombinu ya umeme ambao wamekuwa wakirudisha nyuma uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika kuwafikishia wananchi huduma ya nishati ya umeme na kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanachukua hatua kali kwa wahujumu hao wa miundombinu ya umeme. Dr. Biteko amesema hayo jijini Dodoma katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa njia ya usafirishaji wa umeme msongo wa kilovoti 400 Chalinze Dodoma na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme wa kilovoti 400 Chalinze, Pwani na Zuzu mkoani Dodoma. Amesema jambo hili linaumiza na linagharimu maisha ya Watanzania wanaohitaji huduma ya umeme.
Leo tumeweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Na huu mradi wakati tunaweka jiwe la msingi, mjue kuwa hii miundombinu tunayoijenga baada ya kuwa imekamilika itahitaji kulindwa. Hakuna jambo linalouma na kuumiza unapokuta mwenzetu mmoja kwa tamaa yake tu, tamaa tena ya jambo ambalo hatapata fedha nyingi, anakwenda kuhujumu miundombinu hii. TANESCO hawa wakati fulani wanalaumiwa kwamba hakuna umeme. Umeme huu kukatika haukatiki kwa sababu ya upungufu wa umeme. Unakatika kwa sasa kwa sababu moja tu, miundombinu ya umeme. Na miundombinu ya umeme hii kwa muda mrefu ilikuwa haijajengwa na kupanuliwa zaidi. Tatoeni mifano. Kinyerezi tulikuwa na transformer ya MVA 60, tumeamua kubadilisha. Tunaweka pale mbili kubwa za 172 ili watu wetu wapate umeme wa uhakika. Mbagala tulikuwa na transformer ya 50, tunabadilisha, tunaweka ya 120. Ukienda Dege kule tumebadilisha. Kila mahali mnakoona tunajenga miundombinu. Wakati fulani tunapobadilisha hii miundombinu tutalazimika kuzima umeme mahali fulani ili tufanye hayo matengenezo kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme. Tunawaomba subira wakati tunafanya hilo jambo. Nia yetu ni kwamba kule tunakokwenda kuwe bora zaidi kuliko tulivyo hivi sasa. Sasa wako wengine ambao nimezungumza hapa wanahujumu tu miundombinu. Umeme mtu akipanda pale akakata waya ule, atawatoa watu wengi kwenye umeme. Wale wananchi hawatajua mwizi, wao wanamjua TANESCO amekata umeme. Tawapeni mfano. Kati ya mwezi Novemba, Oktoba mpaka Novemba mwaka huu, matukio ya kuhujumu miundombinu, kuiba nyaya, kuiba mafuta ya transformer, yako matukio 23. Maana yake ni kwamba haya matukio wakati yanatokea ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, kuna watu walikosa umeme, walikula hasara. Kuna watu walikuwa wanachomelea, waliacha kuchomelea. Kuna watu ambao walikuwa wananyoa watu wakaacha kupata fedha. Hasara hiyo ni kubwa kuliko fedha ya mtu anayoipata. Ukiangalia Julai 2023 mpaka Septemba mwaka huu, matukio 35 ya uharibifu wa miundombinu ya watu wanaoiba. Na bahati mbaya sana kuna picha zingine naletewa, naangalia mtu mmoja anaiba transformer, amepigwa shoti, amekufa, amepoteza maisha. Juzi kule Kisamvule, mkoa wa Pwani, Mkuranga, na bahati nzuri mkuu wa mkoa huyu yuko hapa. Tumekuta Mtanzania mwenzetu ana shehena kubwa ya nyaya ambazo anaiba, sasa sijui anaiba au ananunua kwa wezi, amezihifadhi pale. Na mle ndani hatujakuta waya peke yake, tumekuta mataruma ya reli, nyaya za SGR. Wakati fulani SGR inaharibika, watu wanatukana serikali, lakini kuna kajitu kamoja mahali fulani kwa tamaa yake kameamua kwenda kuiba miundombinu ile kwa ajili ya kujinufaisha kwa fedha kidogo. Kazi hii hatuwezi kuachia polisi peke yake. Kazi hii lazima iwe yetu sote. Leo zitawekwa hapa bilioni 513, ni mabilioni ya fedha nyingi. Itokee tena mtu mmoja kwa tamaa yake anakwenda kuiba miundombinu hiyo, kazi hii tutakuwa hatuna maana tunayoifanya. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, kwa kuwa huko hapa na waziri wa mambo ya ndani huko, nataka kuona yule bwana mwenye godown ambaye ameiba miundombinu hii, hatua za kisheria zinachukuliwa kwake ili iwe fundisho. Mimi sitaki kuingilia mambo ya uchunguzi, acha yafanyike, lakini nataka nione haki inafanyika kwa Watanzania wanaokosa nishati kwa sababu ya tamaa ya watu wachache.
Jambo hili tukilifumbia macho, tutajenga miundombinu hii. Ukija pale ukakata transformer, mfumo wetu wa grid ulivyo umejilinda. Maana yake ni kwamba utatoa laini nzima ya watu. Watu wetu wa TANESCO usiku wa manane wanakwenda kufanya patrol watoto wa watu, wakati mwingine mvua inanyesha, tunakuta ni kamtu kamoja mahali fulani au kundi la watu wawili watatu wamepanda pale, wameshusha transformer nzima nzima, wameiba kopa waya ndani na kuiba mafuta ya transformer. Jambo hilo linanikwaza sana, linaniuma mno kama kiongozi anayesimamia sekta. Watanzania hawa hawajui mwizi, wanajua TANESCO. Wakati mwingine nawahurumia TANESCO, wanabeba lawama ya mtu mmoja ambaye ana tamaa zake. Leo tunapoweka jiwe la msingi hapa, tukumbushane Watanzania kuwa miundombinu hii ni yetu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, na tusicheke na wezi. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, nimekufurahia mno ulivyosema ole wao wanaofanya hii kazi. Na sisi sekta yetu ya nishati pamoja na sekta nyingine na miundombinu mingine lazima tuilinde kama taifa kwa ajili ya kujiletea maendeleo zaidi. Narudia tena kutoa wito kwa watu wote, tuendelee kutumia nishati safi, tulinde miundombinu hii tunayoijenga kwa gharama kubwa kutokana na kodi za Watanzania. Kwa wakandarasi tulionao, nataka niwaombe, tumekubaliana mradi huu ufanywe kioperation. Mradi huu usifanywe kwa namna ya kawaida. Anayesimamia meneja mradi yuko wapi? Yule wa TANESCO. Na wakandarasi wako. Tibea, where are you? Can you please raise up? Contractor. Mtawaambia, mtawatafsiria. Mradi huu tunataka, Mheshimiwa Rais ameniambia jana, nataka nione huo mradi unafanyika kwa haraka na kwa ufanisi. Sasa kabla Mheshimiwa Rais hajaona nimemwangusha, ninyi tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Mkasimamie huu mradi. Tumekubaliana mkurugenzi, kutakuwa na magenge. Genge moja litokee hapa kwenda Morogoro, jingine litokee Morogoro kwenda Chalinze. Kilomita 345 hizi. Nataka kuona vumbi linatimka kwa sababu fedha zimelipwa, hakuna kisingizio. Na Tibea bahati njema ni mkandarasi ambaye amefanya miradi mizuri kwa kasi kubwa. Nataka nione kuwa umeme tulionao tuna uwezo wa kuusafirisha kupeleka mikoani. Kwa hali tulionayo leo, tunatumia line ya SGR kuleta umeme Dodoma. Line ile ni ndogo, tunahitaji kuweka line hii kubwa ili umeme mwingi zaidi uweze kufika Dodoma na baadaye usafirishwe kwenda kwenye nchi za jirani. Kwa hiyo meneja wa mradi ndugu yangu Livingstone pamoja na MD wa TANESCO na mwenyekiti wa bodi na bodi yote kwa ujumla, mawazo yenu na akili yenu as of from now, kuanzia leo, yawe kwenye huu mradi. Nataka nione mnatembelea huo mradi wakati wote, kila hatua. Huyu mkandarasi asikwame na jambo lolote. Serikali imetoa fedha, serikali inatutegemea sisi tulio wachache kuhakikisha kuwa ndoto ya Watanzania ya kupata umeme wa uhakika inafanyika kuanzia sasa. Na fursa hiyo tumeipata sisi. Wekeni legacy kwenye maisha yenu kwa kuhakikisha kuwa huu mradi unajengwa kwa spidi, tena ndani ya muda na ikiwezekana chini ya muda uliokusudiwa. Tunataka kuona umeme unafika Dodoma haraka na tunawapatia Watanzania umeme wa kutosha. Nawashukuru sana.